So ladies and gentlemen, niseme tu ya kwamba hino ni huzuni kubwa sana niliyokuwa nayo leo nikitangaza masuala mazima ya vita ambavyo tayari viliweza kutokea nchini Iran, na kuna mdada fulani hivi ama niseme ni anti kama si mama ambaye amejitokeza hadharani na kuongea na vyombo vya habari kote duniani, ambako alikuwa akiongelelea ule uchungu aliokuwa nayo dhidi ya nchi ya Amerika na Israeli, na hichi ndicho alichokizungumza. Kabla sijaacha video yake iweze kucheza, nitatafsiri kwa lugha ya Kiswahili. So alisema hivi: sisi sote tunampenda Ali Khamenei, nchi zingine haziwezi kutuamulia chochote, twajiamulia wenyewe kama watu kutoka nchi ya Iran. Donald Trump ni muuaji na shetani mkubwa sana. Netanyahu pia vile vile ni muuaji na shetani mkubwa sana vile vile. Hawataki watu wengine waishi kwa amani kote duniani. Hawa ndio shida kubwa sana hapa duniani kote. Nasikia uchungu leo sababu tulimpenda kiongozi wetu na leo tunamzika, sio kwa kupenda kwa Mwenyezi Mungu, bali hao ndio waliomuua kwa kumpiga mabomu. Alikuwa baba yetu. Tunawachukia Waamerika na Waisraeli wote, hatutaki mazungumzo nao tena kabisa. Tulizungumza nao zaidi ya mara mbili, lakini walifanya kipi? Waliua watoto wetu, waliua viongozi wetu na wakaua wanasayansi wetu ambao ndio walikuwa wasomi wakubwa sana nchini. Tunawachukia Waamerika, tumechukia Trump, hatutaki mazungumzo yoyote na Donald Trump tena.
We loved Mr. Sayyid Ali Khamenei and we love Sayyid Mojtaba Hosseini Khamenei. All of us, all our nation, and other countries cannot decide for us. We decide for ourselves. Trump is a murderer, but Netanyahu is a murderer. Down with them. They don't let other people live in peace. They are the problem of our country. They are the problem of the world.
You're angry?
Yes, of course. I'm angry because we loved our leader. We loved our leader. He was our father.
Will you defeat America?
Yes, of course. This is the message of these people. We want to defeat them. Down with Trump. Down with Netanyahu. We hate them. We don't want them to interfere.
But isn't it better to negotiate with Trump? Most Iranians would prefer to negotiate with Trump than kill him. It's a cycle of killing, no?
No, most people of Iran don't want negotiation. What do you say about killing our leader? We were negotiating with them, yeah? We had negotiation with them the first time, the second time, but what did they do? They killed our children, they killed our leader, they killed our scientists.
I can see why you're angry.
So yes, of course, I am angry. All people here are angry. We are angry with America. We are angry with Trump. We don't want negotiation.
Guys, it's very sad kikweli kabisa. Ni kitu ambacho sidhani kama kuna yote ambaye anaweza akafurahia kuona vile ambavyo huyu mama anaongea kwa uchungu na anaongea kwa hisia sana zaidi. Na tukiweza kusema kwamba tuwezi kulizungumzia hili swala, mimi nitasema mambo mawili matatu, yakiwemo jambo moja lile la kwamba mama huyu amesema kwamba anachukia Amerika. Nadhani sio sahihi kusema anachukia Amerika kwa sababu kuna baadhi ya Waamerika ambao hawafurahishwi na kile kitendo ambacho Donald Trump huyo akifanya. Kuna baadhi ya Waamerika ambao mpaka sasa wanasimama hao kivyao kwa sababu wanasema kwamba Donald Trump hawarepresent hao kama Waamerika. So nadhani hapa sahihi kabisa ni watu wamchukie Donald Trump kwa ule uamuzi wake anaoufanya na mwisho wa siku wa kuua watu ambao hawakuwemo kwenye vita wala kamwe kabisa siku zote hizo hawakutarajia wala hawakutaka vita hivi viendelee. Na tukisema tunaanza kujiuliza kitu gani ambacho kilimfanya mpaka Ayatollah Ali Khamenei akaweza kuuliwa na Donald Trump. Moja ya kitu ambacho Donald Trump atasema hapa, atasema kwamba huyu jamaa alikuwa mjeuri, na ujeuri huu unasemekana alikuwa mjeuri kwa sababu yake kuwa na misimamo migumu sana ambayo Donald Trump hakuamini. At once huyu jamaa alisimama Na watu wake wa Iran na kusema kwamba kamwe kabisa hatokubali kununua uoga ambao ni kama tishio linalotolewa na Amerika. Hivyo basi Mwamerika akasema kwamba hakuna mtu yoyote ambaye anazuia matakwa yake pale ndani ya Iran yafanyike isipokuwa ni huyu kiongozi ambaye ndio kiongozi mkuu wa ile nchi ya Iran. Hivyo basi wakaona the easiest way, yani jambo rahisi zaidi au kulifanya ili mradi mambo yao yaweze kutokea, yaweze kufanyika pale ndani ya Iran ni kwa kumuua huyu kiongozi ambaye ndio kiongozi mwenye amezuia mambo yote wanayoyataka yasiweze kufanyika. Na hata baada ya kuweza kufanikiwa kumuua, vile vile pia kuna baadhi ya vitu ambavyo hao kama Amerika walikuwa wanataka waendeleze kuvifanya ndani ya nchi ya Iran, lakini pia walishindwa kwa sababu ya kwamba wale viongozi waliosalia pia walisimama kidete na kukataa matakwa yote ambayo Mwamerika anataka kuyafanya. Akaendelea kuua viongozi kila uchao, akaua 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 mpaka mwisho wake akaona sasa Mwamerika ameweza kutafuta njia nyingine ya kumzuia Muiran, samahani, ameweza kutafuta njia nyingine ya kumzuia Mwamerika, na ni pale ambapo aliweza kufunga mlango wa Bahari Nyekundu ambao ni Bahari Hormuz pale. Na baada ya kufunga ule mlango ilionekana kama sasa ni kikwazo kikubwa duniani cha biashara ya mafuta kuendelea, na watu wengi sana kutoka sehemu tofauti tofauti duniani waliweza kupaza sauti zao kwa Donald Trump na kuambia Donald Trump aweze kusitisha hivi vita haraka wepesi sana, kwa sababu maisha ya nchi zingine yanadhoofika, kisa na maana vita vinavyoendelea nchini Iran. Na Iran naye pia alijua wazi kabisa endapo atafunga mlango ule wa Bahari Nyekundu ambao ni Strait of Hormuz, atashika na kukamata watu wengi sana ambao wametegemea mlango ule kupitisha mafuta, limradi biashara za nchi yao ziendelee kufanyika kama kawaida. Na hapo ndipo ambapo Donald Trump aliinua mikono na kusema kwamba anataka mazungumzo, na hata mazungumzo alikuwa akiyataka pia vilevile Mwamerika aliweza kutoa baadhi ya vigezo vyake ambavyo yavitaka kwa Mwamerika, na Mwamerika naye pia vilevile akatoa vigezo vyake ambavyo yavitaka kwa Muiran. Baadhi ya vigezo tukikumbushana ambavyo Muiran alivitaka kwa dhidi ya Mwamerika, alisema kwamba ule uharibifu wote ambao umeweza kufanywa na nchi ya Amerika ndani ya Iran, basi Mwamerika aweze kutoa compensation ama alipie vitu vyote ambavyo aliviharibu pale nchini. Na vile vile pia Mwamerika naye pia akasema kwamba endapo wataka kukubaliana, basi Muiran aweze kusitisha vita vyake dhidi ya Israel, na vile vile pia Muiran aweze kupeana rasilimali zake za kutengeneza lile bomu la nuclear haraka wepesi sana, ndiyo waweze kuacha vita ama ndiyo waweze kuingia kwenye makubaliano. So tukaona kwamba nchi zote hazikufikia makubaliano hayo, na mpaka sasa tunavyoendelea kuongea tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka 2026, nchi hizi bado hazijaweka ile amani ya kudumu, isipokuwa ni usimamishaji wa vita tu umesimamishwa, na maybe baada ya mpira ama baada ya mchezo huu wa kombe la dunia huenda vita hivi vikaanza upya. Tunachoomba ni amani, tunachoomba vita visiendelee, tunachoomba dunia iweze kurudi pale ilipokuwa awali, kwa sababu tunakoenda sio kuzuri.